Ladies and gentlemen, unajua watu wanaongea, wanasema, who can transform this country? Is it Gachagua? Is it William Ruto? Is it Kalonzo? Is it Matiang'i? Watu wanaulizana swali mingi. Je, kama ni Ruto atapata kura wapi? Watu wanaulizana. Je, kama ni Kalonzo, Kalonzo ni watermelon tu. Watu wanaulizana. Kama Matiang'i, Matiang'i anakaa detector. Watu bado wanaulizana. Kama Riggy G, Riggy G ni mtu wa ukabila bwana. Sasa ni nani ata transform hii country without bali na Ruto? Who is this person? Ruto, who is who? Mbali na Ruto, who can transform this country? Because tukikuja kwa Gachagua, Gachagua cannot transform this country because Gachagua is just bitter because of Ruto alimtoa kwa line ya government. Ruto alimkick out from government. That's why Gachagua is very bitter. Gachagua is very bitter because of that. Kalonzo naye, Kalonzo niko na 50-50, even though lazima atafika kwa debe. Manake anadanganywa na Gachagua. Anadanganywa na vote za Gachagua na vote za Winston na Natembeya. Sasa Kalonzo anadanganywa na Natembeya, anadanganywa na Gachagua ya kwamba atapigiwa kura. Na anadanganywa tena na zile ng'ombe alipeleka kwa Gwambo. No? Unadanganywa na zile ng'ombe ulipeleka kwa Gwambo. Mimi sasa nikwambie, nyinyi tulieni, kwa sababu hii kiti ya urais 2027 Ruto ataikula, mupende msipende. Omera, 2022 general election, past election, Ruto alikuwa tu mwanaume mmoja venye namuona hivyo. Omera, kuna tulikuwa na backup. Backup akina Kibicho, serikali yote, mapolisi, madhirungu, ma KDF walikuwa nyuma ya Uhuru. Omera, kuna wale unaweza uchukua ngozi kutoka kwao na nawacha, na kuna wale huwezi chukua ngozi kutoka kwao hawawachi. Ushaona paka ikishika barangeti vizuri, paka haachangi barangeti. Omera, Omera, wacha kutudanganya bwana. Omera, mtu ambaye anakuja kwako anakwambia William Ruto will be one term president, hata kama yuko famous kiasi gani, atakuwa rais asubuhi. Asubuhi Ruto atakuwa rais. Asubuhi. Asubuhi Ruto atakuwa rais asubuhi. Because nikijaribu kufanya analysis zangu na find out that though Kalenjins wako na votes ngapi? Yeye wewe unasema ni hakuna votes kwa Kale, kwa Wakale. Lakini ukiwa mkijua pia Ruto is a political master. Ruto ni political master. Alafu hii kiti ya president sio kiti ya governor ama MP ama MCA ama kansila mahali. Hii ni rais. Rais. Omera, Kenya ni kubwa. How many provinces do we have in Kenya? Can I start counting them for you? We have Nyanza. Na Nyanza inatosha aje? Ni kubwa. Omera, we have Western Province. We have Coast Province. We have Northeastern Province. Tena we have Eastern Province. Ziko tano. Zinakuanga tano Rift Valley Province. Alafu wewe na ujinga yako, kwa sababu ulitolewa kwa position, ulitolewa kwa line ya government, sasa umeanza tu bitterness. Gachagua, you Can never be the president of the Republic of Kenya because you are a joker, you are a comedian, yani you don't know what you need. You are just talking bad because Ruto alikutoa kwa government. So leave alone that. I want to tell you how Ruto will win 2027 general election. Na kama uta agree na mimi, comment down. Kama uta agree na mimi, comment down and give me the reason why Ruto can't win. Because according to me, asubuhi hata atashinda na votes mingi sana. Sasa nani atashindana na yeye by the way? Hata muchangie Kalonzo. Politics, mambo ya rais Kenya ni kubwa na money talks. Kama mnataka Kalonzo apige Ruto 10-0, anzeni kuchanga saa hii. Wananchi wa Kenya wale wanasema wamechoka na Ruto, anzeni kuchanga pesa saa hii. Manake Ruto sio mchezo. Hiyo line up imeshapangwa. IEBC ameshalipwa kitambo. Wewe unang'ang'ana hapo unasema sijui Ruto one term. My friend, IEBC alilipwa kitambo. Kitambo. Alishawekwa kwa mfuko kitambo. Wewe piga tu mdomo. Piga. Piga. Lakini ujue IEBC ako kwa mfuko sahi. Do you know Ruto? Do you know who is Ruto? Even without that Ruto, Uhuru could have not been the president. Hiyo second term angesurrender 2017. But because of Wuod Lango, kijana ambayo haogopi, Ruto haogopangi, akona ujasiri. Ruto ni mtu ambayo akona akili ya kisiasa. Eh? Political master. Tena ni Dr. William Ruto, msomi mwenyewe. Atashinda nyinyi asubuhi. Asubuhi. Huyu Ruto huyu atashinda nyinyi asubuhi na mtakuja kuniambia. Ruto wacha wa, Ruto, let me tell you. Saa hii weka tu wao watu ODM karibu. Shika zile strongholds za Raila zote. Na usipee Wajaluo kwanza, usiwapee mambo ya deputy because ukiwapea deputy kitakuramba. Hapa kuna watu watatu, maybe you can consider them as a deputy. We have Babu Owino, we have Miguna Miguna, we have Sifuna and we have Ida Odinga. Kati yao wawili kama lazima upee mtu watu wa Jaluo ama watu wa ODM deputy, cha pia hao watu watatu nimekutajia between them. Lakini ukichukua Wanga, Wanga hiyo umebaki. La sivyo, weka watu ODM karibu. Manake sahii watu watakutamani tu, hakuna mtu ambaye anataka kubaki kwa opposition. Position waachie wa Kikuyu 40 good years. Na ukipenda pia badilisha katiba, huenda for 40 good years wakule nje. Kwani kuna nini wewe? Kwani wewe mera bwana, badilisha katiba bwana. Ukipenda hata 30 years, enda uzeeke. Hakuna kuacha hiyo kiti. Usiwachilie. Ukitoka Kindiki, Kindiki akitoka Western, Western akitoka Mjaluo, Mjaluo akitoka tena Mkale, Mkale akitoka tena Mkisii, Mkisii akitoka amki kumtaona hii kitu kwa ndoto. Hii Mungu tena kwa ndoto, ndoto, ndoto.